Mtoto mdogo anaiba hata kama hataki kuiba because madhabahu imeongea, imegenerate power. Unakaa kimwili kwa uzidifu hata na babako aliyekuzaa because madhabahu imezaa power. Hallelujah. Anything can happen and you cannot resist. Two different altars cannot come together, cannot love each other. Two different altars cannot come together, cannot love each other. Two different altars cannot come together, cannot love each other. I repeat it. Hata hapa kwa ibada, kama kuna mtu ambaye hapendi kanisa hawezi kaa, si ndio? Yeah, because kile ambacho kiko ndani si kusikiliza injili, ni kitu kingine. Na nitahubiri kumbe na muudhi na mimi sijui. Na anayependa kanisa hata kama pastor hajaingia hapa, ataingia, atasubiri kwa kiti. Maana anapenda ibada. Mpe Yesu makofi mazuri. Sasa mimi kama spiritual leader, I read each and every person and understand who is this, who is that. Narudia, mtu akicheka na wewe, soma kila alichobeba, usione meno. Usione meno. Mtu akikupa pesa, angalia kila ambacho hiyo pesa imebeba. Usione pesa karatasi. Pesa ni karatasi, lazima ibebe roho. Sema amina. Inaweza beba roho ya umaskini tupu na unafurahia uko na pesa na unakimbia niko na pesa. Inaweza beba umaskini na umechukua kwa duka lako. Muhimu sana, soma hii pesa imebeba nini. Hata nguo ukipewa, watu wangapi wamepewa nguo wakavaa wakarukwa na akili? Watu wangapi walikula chakula wakakula tumbo likamuuma na akafa? Watu wangapi walipewa vitu wakatumia hata juice ikamchanganya akili na akakuwa mwenda wazimu. Anaongea vitu ambavyo huelewi. Ukimuuliza, mwanangu, mtoto wangu, ulikula nini kule shuleni? Nani alipata juice na biscuit nikakula, alafu baadaye nikaanza kucheka, nikaanza kucheka na anacheka mpaka saa hii.